Bana, leo ni tarehe 15, msalia siku moja kuelekea dabi ya ufunguzi ama mechi ya ufunguzi ngao ya jamii ya tarehe 16 inayosubiriwa kwa hamu kubwa. Ufunguzi wa msimu wa 25-26. Mimi nimesema asubuhi ya leo naanza na Mikoi Almando Kisugu kutokea hapa Clock Tower. Hali yako iko vipi leo?
Hali iko njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama Jafet.
Mambo yako vizuri kaka?
Yes, alhamdulillah rabbil alamin. Na maana tuko katika pilika pilika za mtu mweusi, tayari tumeshaingia katika jiji la Dar es Salaam, katika mitaa ya Wajanja, mitaa ya Samora.
Naam.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko njema.
Minong'ono imekuwa mingi sana. Mimi nikurejeshe kwenye matamasha kwanza kabla hatujaenda tarehe 16. Na kubwa hasa ni namna ambavyo matamasha yenyewe yamefanyika. Simba Sports tulikuwepo, tulipata wasaa kuzungumza, lakini kwa Young Africans nianze kwa kile ulichokiposti kupitia ukurasa wako wa Instagram. Kwanza ulimpa pole Ali Shabani Kamwe na kusema mengi ambayo uliandika pale. Kwa nini pole na wakati inafahamika kuwa taratibu ya Young Africans yeye sio sehemu ya utambulisho wa wachezaji? Inafahamika hivyo.
Ya, ni kweli hilo nimezungumza na nimempa pole kijana wangu. Mimi naamini waliokuwa wananielewa wamenielewa kwa nini nimempa pole. Kwa sababu kabla hata tamasha lao kufanyika, Ali Shabani Kamwe yeye mwenyewe aliwaambia Watanzania kwa mara ya kwanza anakwenda kufanya utambulisho na yeye anaenda kusimama kama afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini ghafla kilichotokea akaonekana mtu mwingine. Katika pilika pilika zangu, katika upekuzi zangu, ni kweli kwamba Ali Shabani Kamwe kwamba alijiandaa kuona kwa namna moja nyingine anakwenda kutambulisha wachezaji. Mimi najua ni sehemu ya pati yake kama afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, ana haki na nafasi hiyo kwenda kutambulisha wachezaji. Lakini kile ambacho kilichotokea, funika kombe mwanaharamu pite.
Apili.
Wache nimpe pole tu Ali Shabani Kamwe.
Kwa hiyo alifunika kombe mwanaharamu akapita.
Yes, wache nimpe pole. Mimi nafikiri yeye mwenyewe atasikia, ataniona, atajua nini ambacho anachozungumza, lakini kiukweli hawajamtendea haki.
Nani sasa ambaye hajamtendea haki Ally Kamwe?
Management ya Dar es Salaam Young Africans, watani wangu hawa, wao walikubali na kuridhia ya kuona namna kwamba Ali Shabani Kamwe anakwenda kutekeleza mahitaji ya kazi yake. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, yule akaamua kwa sababu ya sauti na uwezo aliokuwa nao, akaenda kuchange status yote ambayo iliyotakiwa kufanyika katika ile shughuli. Yeye ndo akasema mimi namtaka huyu. Hakuna namna.
Sasa hapo unakusudia nini? Kwamba kulikuwa kuna chaguo la Ghalib na chaguo la Hersi ama ni kipi?
Jafet unataja wewe.
Tu weka Yaani nataka
Nimesema yule mwenye mamlaka ndiye aliyeamua, na yeye akishasema management ya Yanga lazima ifuate.
ambaye ni Engineer Hersi, ndio.
Mimi na uhakika katika hili ambacho ninachozungumza.
Tunataka kujua.
Ali hawezi kutoka hewani akaja akakana katika hili. Na hiki ninachozungumza ni habari ya ndani ambazo ndugu yangu Alwatan Hamza hawezi akazijua. Mimi ndo nazijua. Ali alijiandaa mpaka sehemu ambapo alipokuwa anafanyia mazoezi, namna ambapo
Wewe kama mtu wa Young Africans unajua ya ndani ya Young Africans.
mimi ni swahiba, mimi ni kaka, mimi ni mwalimu wa Ali Shabani Kamwe.
Unamfunza nini Ally Kamwe?
Moja katika kitu ambacho nilikuwa namfunza namna ambavyo anaweza kuja kutambulisha watu. Na ndio maana yeye mwenyewe akasimama akajinadi akasema anakwenda kufanya nini? Jafet, uliona kuona?
Mimi nataka tu niambie, niliona, nataka utuambie.
Ngoja kabla ya kutaka. Kama uliona Ali Shabani Kamwe alikwenda kutambulisha, alikuwa anaumwa, alikuwa hana afya njema, amepigwa pini.
Hajatambulisha. Alikuwepo na alicheza, alikuwa nayo. Ndio tunataka tujue sasa. Tuweke wewe si kaka familia ya Young Africans, tunataka tujue kati ya Ghalib au Hersi nani aliyetaka Manara awepo.
Nimesema yule.
Tunataka hilo tu.
Unapokwenda kumzungumzia Engineer Hersi Said, unakwenda kuzungumza management ya Dar es Salaam Young Africans.
Naam.
Na nimesema hapo awali, management ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa iko tayari katika mpangilio kumuona afisa habari anakwenda kutekeleza majukumu yake.
Ya
Yule sasa mtafute ndio utakayemjua. Ndiye aliyeamua kwenda kuharibu strategy plan yote ya management ya Dar es Salaam Young Africans.
Ghalib Said Mohamed.
Mimi nimesema yule.
Nani? Mbona unapepesa macho?
Mtafute pale Dar es Salaam Young Africans kuna mtu anaitwa yule.
Tunataka tujue kwamba uwepo wa Manara katika shughuli ya Wananchi Day
Wewe mwandishi, kazi ya kutafuta wapi pa kuanzia. Mimi tayari nimeshakupa njia pa kuanzia. Sasa wewe nenda pa Dar es Salaam Young Africans kwa watani wenzangu, nenda kamtafute, kuna mtu anaitwa yule.
Hayupo pale yule.
Sasa kama yupo unasema wewe yupo, kuna mtu anaitwa yule.
Basi tutajie tufahamu.
Jina lake anaitwa yule, ndio ameamua kwamba Ali Shabani Kamwe asiende pale.
Yule.
Lakini nimpongeze sana kwenye maamuzi yake. Swala la kwenda kufanya utambulisho Ni jambo ambalo linahitaji vitu vitatu uwe navyo.
Moja.
Moja, una experience ya hiyo jambo. Pili, uwe na afya ambayo haina legalega, afya yako iko strong. Lakini tatu, una uelewa mkubwa. Vitu ambavyo sifa hivi vyote msemaji wa klabu ya Simba anavyo, na ndio maana sisi klabu ya Simba tunaambia msemaji wetu nenda kasimame kawaeleze wana Simba usajili wetu.
Kwa unahisi kwa Ally Kamwe kuna vitu vinapelea?
Na ndio maana yule akaamua weka pembeni.
Yule
Yule akaamua weka pembeni.
ambaye yeye ana maamuzi kuliko management ya Young Africans.
Yes, na ndio maana management ya kusema chochote.
Okay.
Lakini Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulipata. Young Africans katika ile shughuli yao sasa rasmi wanayo hati miliki ya uwanja ambao muda sio mrefu umezungumzwa kwamba taratibu za ujenzi zitaanza kufanyika ili Young Africans wamiliki uwanja wake. Katika hilo ni moja ya sehemu ya kuwapongeza pia.
Si sehemu ya kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans, lakini sehemu ya kuipongeza serikali chini ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi yule.
Kwa nini?
Baada ya kugundua Dar es Salaam Young Africans toka imeanzishwa 1935 haina hati miliki ya eneo lake.
Pongezi ziende kwa serikali,
Kwa hiyo pongezi ziende kwa serikali, pongezi no, nisikilize.
sio kwa rais wa Young Africans. Sawa.
Nisikilize Jafeti.
Sawa, sawa.
Kwani rais wa Dar es Salaam Young Africans toka utawala wake aingie madarakani muda gani upo?
Huu mwaka wa 4 sasa, miezi imesalia uende
Hati imepatikana lini ya kumiliki Dar es Salaam Young Africans eneo lao?
tarehe 12.
Tumpongeze sana waziri. Leo kama unakwenda kuzungumzia timu na miaka zaidi ya 80 na umiliki eneo lao, umiliki wa eneo lao wamemilikishwa juzi.
Sasa pongezi zinatakiwa ziende kwa nani? Yaani ukitoa serikali hauoni kwamba uongozi wa Young Africans nao ipo haja ya kupongeza kwa sababu wamepita wengi na hawakuweza kufanikisha ile ambalo wamelifanikisha.
Mimi umeniuliza majibu ndio natoa mimi.
Wewe
Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nampongeza mno. Mimi naamini alikaa akatumia muda mwingi kutafakari kuona namna ambavyo vipi klabu kama Dar es Salaam Young Africans ina miaka zaidi ya 80 mpaka 90 haina hati miliki. Na yale nilikuwa nazungumza mimi, wa Tanzania ndio wajue
Kwamba
kwamba hii timu inaendeshwa kiujanja ujanja mpaka kuna muda mwingine serikali inaamua kuwasaidia.
ya hii
Haiwezekani wewe na timu unasema timu kubwa, hati miliki, hati miliki unapewa juzi.
Simba inatimiliki ya ule uwanja wa Bunju.
Yes.
Okay.
Inaweka 24 ile.
Sawa na siku ya mita ngapi?
Ila niwaambie Dar es Salaam Young Africans, watani zangu ni wastue pale Mafia pale wakapambane, hati ile kuna mwamba vile vile kashapita nayo.
Kwamba eneo alilozungumza sio la kwao. Au
Kuna mwamba kashapita nayo kwa sababu ile hati waliopewa ni hati ya kule.
Wewe unaitaka ya Mafia sasa.
Wanayo.
Au wewe sasa umeibua.
Wanayo.
Eneo ni la kwao.
Na kuna mwamba juzi juzi alitaka kuuza 4 billion.
Hilo eneo la Mafia.
Yes.
Wewe taarifa unazitolea wapi kwamba taarifa
Si Mafia na Nyamwezi?
wewe taarifa unazitolea
Ngoja, Mafia na Nyamwezi unajua?
Naifahamu.
Pale kwenye kona jengo la chini ile unalijua? Hapa Sunderland, hapa kama Masaki kwa hapa. Kuna mwamba juzi anataka kupita naye, akamwambia wewe tulia kwanza. Kwa hiyo waziri awasaidie na pale awape hati manake hawana.
Una uhakika na unaolizungumza?
Yes. Kwani mwanzo wakati nazungumza Jafet sio mlikuwa mnanibishia? Yanga ameanza kumiliki nini lini wa eneo lao? Wewe Jafet toka upate akili. Umegundua lini Yanga sasa wana hati miliki ya kumiliki eneo lao?
Tarehe 12 mwezi huu 2025.
Mwezi wa ngapi? Mwaka? Nendeni mkawaambie watazamaji wenu Yanga klabu kubwa, nendeni mkaseme eneo wameanza kumiliki juzi, hata KISUGU nimeanza kununua mimi kumiliki eneo langu kabla ya wao.
Hati unayo kaka au unaishi?
Nayo.
Hati ya Mikoa KISUGU.
Alafu mimi uzuri wa hati yangu sikuletewa. Mimi hati yangu nimefuata kwa mujibu wa taratibu za sheria za serikali.
Ulifuata. Kwa hiyo na wao walipaswa kuitafuta sio kuletewa.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli. Pongeze sana Jafet.
Sawa, turudi kwenye tamasha lenyewe husika. Kumekuwa kuna ulinganifu sana wa kimatukio na kubwa hasa ni kutangulia kwa shughuli ya Simba Sports mara baada ya hapo Young Africans kukamilisha tamasha lao. Wengi wamekuwa wakipima mizani Jinsi ambavyo tamasha la Simba Sports na Young Africans lilivyofanya. Niambie wewe uliona nini na utofauti upo kwenye nini hasa mpaka watu wanaona tamasha fulani lilikuwa limepangiliwa vizuri kuliko tamasha fulani, au tamasha fulani limefanya vizuri kuliko tamasha fulani?
Niseme jambo moja tu Jafet. Kila mmoja atajikuna pale ambapo anapoweza. Nisingependa sana kuzungumzia tamasha la watani hao, lakini nizungumzie sana tamasha la Simba Day. Niipongeze sana management ya Simba. Mimi naamini kama ushindani, basi ushindani mkubwa matamasha ya Simba Day yanashindana wenyewe kwa wenyewe. Leo ukiliangalia tamasha la 2010 na 2020 lilikuwa zuri kuliko ni la 2021. La 21 lilikuwa zuri kuliko ni la 22. Kwa hiyo mimi naamini swala la kushindanisha nani alifanya vizuri, mimi naamini matamasha ya Simba yanashindana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa yenyewe. Okay.
Leo hii nenda kaangalie tamasha lilofanyika 2016. Wana Simba tuliamini katika matamasha yote tuliofanya hakuna tamasha bora kama la 2016.
Na sita.
Lakini baada ya 16 tukaenda 17. Leo kuna mzee wangu mmoja Emmanuel, ni mtu wa Dar es Salaam Young Africans, lakini aliniambia KISUGU la 10 na nani la mwaka 2025 limekuwa bora zaidi kuliko ni la 20 ngapi? 24. Kwa hiyo matamasha ya Simba yanashindana yenyewe kwa wenyewe.
Kwa yenyewe.
Na moja ya siri matamasha ya kufanya vizuri, kuna msemo mmoja wanaupenda sana kuzungumza mwalimu ambaye mimi namkubali sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Juma Ramadhani Mgunda.
Gunda.
Huwa anapenda sana kusema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Nyingine.
Leo hii Simba Sports tumemaliza tamasha la 17. Lakini leo hii ukienda kuuliza strategy plan ya tamasha 18 tayari 60% limeshaandaliwa.
Kaka, hata ligi haijaanza. Mbona haraka sana hilo swala? Yaani hatujaanza hata ligi na jambo
Yaani leo hii kama utakaa na Ahmed Ally ukamuuliza Ahmed, unaingiaje tamasha la 18 la klabu ya Simba la 2025, tayari strategy plan ipo. Kwa hiyo matamasha ya Simba yanakuwa mabora kwa sababu tunapata muda mwingi wa kuona namna ambavyo vipi tutakwenda kuwapa burudani wana Simba.
Ideas za mapema. Sawa. Tarehe 16 ni kesho. Moja kati ya mechi inayosubiriwa kwa hamu kubwa. Simba Sports mnaingia katika mechi ambayo mara tano mfululizo imekuwa ikizungumzwa sana, na hata kwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports mwisho wa msimu walikuwa wakilalamikia zaidi kufungwa na Young Africans. Sasa safari hii kwa jinsi ambavyo hamjapata nafasi ya kukiangalia zaidi kikosi chenu kulikoni katika ile mechi ya kirafiki kwenye tamasha, unaamini kwamba Simba Sports sasa safari hii itakwenda kuvuna matokeo chanya dhidi ya Young Africans?
Yes. Hilo halina shaka. Kwanza siku zote mwanadamu mwenye uelewa, mwanadamu ambaye alikuwa hai, kila mwanadamu mwenye nafsi anaishi kwa matumaini.
Naam.
Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeamini kwamba kesho mimi naweza kufika. Lakini yeye imani yake ya kwanza anaamini kesho anafanyaje? Atafika. Kila mtu ukimuuliza ana imani na kile ambacho anachokiamini. Binafsi najua mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na ushindani mkubwa, lakini kama Simba namna ambavyo tulivyojipanga, kuanzia mashabiki wa Simba, kufuatia management ya Simba, kufuatia players ya Simba, technical bench la Simba, mimi naamini kwamba tunaamini tunakwenda kufanya vizuri.
Jayrutty nimeona mapema kabisa ametangaza dau milioni 100 kwa timu itakapoweza kupata matokeo chanya kwa maana ya kutwaa ngao ya jamii, lakini milioni 10 kwa mlinda mlango pindi kama hatoruhusu nyavu zake kutikiswa. Unafikiri hizi ni dalili ama ishara njema zaidi kwa watu wa Simba Sports sasa kuonyesha kiu ya dhati kuwa wamechoka kufungwa na Young Africans, lakini pia ni dalili unaziona dalili za Simba sasa kutaka ubingwa wa msimu wa 25-26?
Jafet, kwanza nimpongeze sana Jayrutty, kampuni ya Jayrutty chini ya CEO
Joseph Rweigas.
Joseph Rwegasila. Mimi naamini motisha aliyoweka ni nzuri sana, ambayo inakwenda kuongeza kitu kwa wachezaji kuona namna ambavyo tunakwenda kuipambania Simba na kuweza kupata matokeo. Lakini kuna jambo moja Jafet, naomba nilizungumze sana.
Na hili jambo nataka kulizungumza kwa wana Simba ambao wana mamlaka na madaraka ndani katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania. Unataka kuambia nini?
Jafet, watani wetu Dar es Salaam Young Africans, viongozi ambao wenye nafasi waliokuwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, wenye mapenzi ya dhati, wanajitoa kwa jasho na damu kuona namna ambavyo wanaisaidia timu yao na kwenda kupata matokeo.
Naam. Matokeo.
Mimi siamini kama ndani ya mawaziri, siamini ndani ya waheshimiwa bunge, aidha wajao au waliopita, kwamba hakuna Simba, siamini. Kama wenzetu hawa watani hawa viongozi wao wanajitoa kuisaidia timu yao, kwa nini viongozi wetu sisi ambao wenye nafasi ya mawaziri hawajitoi kwenda kuisaidia timu yetu? Leo hii Jafet, mfano bora mmeona waandishi wa habari mwaka jana katika ile hatuchezi, wako waheshimiwa mawaziri waliamua kujirekodi na kujitoa hadharani katika watu, hawakuangalia nafasi zao wala hawakuangalia vyeo vyao, wameangalia mapenzi yao na kutoka mbele kuisaidia timu yao.
Ni msaada gani wewe unaohitaji sasa kutoka kwa viongozi?
Leo hii Jafet, nisikilize, sikilize vizuri Jafet.
Sawa, sawa.
Leo hii mimi naamini mawaziri wanaoipenda Simba wapo.
Wapo wengi tu.
Lakini je, kujiuliza mawaziri hawa wanajitoa kwa namna ambavyo mawaziri wa watani zetu wanavyojitoa? Leo hii Jafet, nikikupa mtihani, taja mawaziri watano ambao unawajua wewe wanaopenda Simba wanaojitokeza hadharani kuisaidia Simba. Unaweza kumtaja mmoja tu, Awesu.
Ndio maana nikasema ni msaada gani unaohitaji.
Sikiliza Jafet.
Swali linanijia kichwani, naomba niliulize kabla sijalipoteza. Mpira hauhitaji siasa, lakini unaowataja ni sehemu ya watu wa siasa ama ni wanasiasa. Kufanya hivyo mmekuwa pia nyinyi ni sehemu ya kulalamikia swala hilo. Sasa unataka msaada gani ambao hao viongozi waweze kuisaidia Simba Sports, ikiwa Simba Sports inapata mahitaji yake kutoka kwa yule ambaye ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports, msaada gani?
Jafet, mpira una mambo mengi sana.
Naam. Naam.
Mpira unachezwa dakika 90.
Sahihi.
Maandalizi ya mpira yanafanywa wiki moja nje ya uwanja.
Na zaidi.
Juzi tumeona watani wakati wanafanya jambo lao. Nenda kaangalia kulikuwa na mawaziri wangapi wameteremka kwenda kuisupport timu yao.
Anthony Mavunde alikuwepo pale. Wapo wajumbe pia pale. Ukumbuke hilo. Wapo wajumbe.
Jafet, kuna shughuli gani ya Dar es Salaam Young Africans watani wangu hawa walioifanya ambao hujawahi kuona chini ya mawaziri watano ambao wamekwenda kuhudhuria katika hilo tamasha au katika hilo jambo?
Katika bodi ujue pia wanapatikana watu.
Jafet, sijakwambia kwenye bodi hapa Jafet, usikimbie au ndo wale wale.
Yaani nakurahisishia.
Mimi nachukua nafasi hii kupitia nyinyi Wisport, niwaombe sana mashabiki wa Simba ambao wako ndani ya serikali wajitokeze hadharani kwa namna ambavyo wa Yanga walivyojitokeza kwenda kuisupport timu yao.
Wasijifiche fiche.
Leo hii tusisubiri wamekosea ndio tuseme. Wako mawaziri wanachukua umaarufu kwa sababu Simba ikikosea wanajitoka hadharani, wanajifanya wao Simba, wanakwenda kusema. Sasa kabla tujakosea, njooni tuungane tusikosee.
Ile Simba nguvu moja ilete maana.
Au Jafet tunaogopa na wakijitokeza tutapata matokeo?
Sasa mimi hofu yangu ni nini hasa?
Maana umeona kama unapinga pinga hili.
Kwa sababu ukifanya vizuri mimi nitazidi kutembelea kuja kukuhoji zaidi.
Jafet, kesho tunakwenda kucheza mechi ya Ngao ya Jamii.
Naam.
Tunakwenda kwenye ufunguzi wa ligi NBC, naamini tunakwenda mwakani ligi itakuwa ngumu sana. Jana nimeona Coastal Union ya Tanga, nimeona Azam Football Club, nimeona wale ndugu zangu kule nani Singida Big Star. Utaona namna ambavyo timu zilivyojiandaa na utaona namna ambavyo tunakwenda kwenye ligi ngumu sana. Bora ubora wa ligi na ugumu wa ligi, na sisi lazima tunatakiwa tujiandae kuona namna ambavyo tunakwenda kujipambana. Lakini Jafet, ukiachia ugumu wa ligi, Tunakwenda kushiriki kwenye ligi bora katika bara la Afrika kwa sasa. Moja katika ubora huu tuwapongeze sana Azam Group. Wamefanya uwekezaji mkubwa katika ligi yetu ya NBC, na ndio maana leo moja ya sehemu ligi ambazo zimekuwa ngumu na ligi bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ligi ya NBC. Kwa hiyo nichukua nafasi hii niwapongeze sana Azam Group kwa kazi nzuri wanafanya, kutoa support kubwa kwenye ligi yetu. Kuna namna ambavyo tunakwenda kushiriki ligi yetu inakuwa bora. Cha mwisho tu niseme, nasikia ameanza kuteremka mmoja mmoja.
Wapi? Wapi sasa?
Kaangalie Pamba sasa hivi. Kaangalie Pamba.
Wamekuwaje?
Wewe angalia kosi jana umeona.
Yaani tuambie.
Niwashukuru sana.
Wala shukrani.